Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi.
Hakuna.
Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wakabila.
Kasongo yeye Mobali na ngai.
Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyo ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi.
Tusitishwe sisi.
Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja, na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya, na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals mumemkashifu Duale na kusema hamtaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Karuto kutukana jamii ya Mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other. Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali.
Shut up you. Shut up.
Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali.
Ah.
Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali.
So shut up, you don't know what you're talking about.
Olaba n'empalagi leero naye yeebase.
Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Deddy amechaguliwa na Wakikuyu, ameenda bunge ya kitaifa. Pale Kamukunji, Mheshimiwa Hassan amechaguliwa na Wakikuyu mara nne, ameenda bunge.
Oba yeebakiddemu byebakire oba anyooma.
Kwa sababu sisi tunaheshimu jamii ya Wasomali na tunawapenda na tunafanya biashara pamoja.
You people, you earn more money, I tax you more.
Nataka kuomba jamii ya Wasomali, hiyo ugomvi iko na Duale ya kupigana na jamii ya Mlima Kenya huko Northeastern, msikubali kuingizwa katika hiyo
So because I tax you more, I get more money.
You cannot be serious.
mtego. Huyu Kasongo amejua anaenda nyumbani, anataka kuacha amepiganisha majamii, na huyu Duale ni kutumika, anatumika kuleta ugomvi.
You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what? I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
Aende asiende?
What are you looking for?
Mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali tunawaheshimu nyinyi.
So, I'm sorry if I have interfered in sub judice, I may be arrested.
Kama hatungekuwa na heshima na nyinyi, hatungechagua Hassan akuwe mjumbe, hatungechagua Amin Deddy akuwe mbunge, Ali Kabati.
Lakini nilipewa sauti tamu nikapewa, na hakuna shimo siwezi jitoa.
Hao Wasomali wako na biashara kila pahali, hapa Ngurubani, hapo Karatina, Murang'a, Nanyuki, Nakuru, kwa sababu Wasomali ni wafanyabiashara na tunapendana na tunaketi pamoja.
You can't get rid of me.
Na mimi nikwambie Kasongo, wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa.
What?
Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze.
Emotional damage.
Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi, na hii hatutakula mtu mwingine. Ila sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani. Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen, jana Anaita ati vijana yetu Mungiki. Si ametuita mafisi? Basi. You don't abuse a respected community like the people. This is a very respected community that works hard, that has dignity, that has pride. And that is why we want to thank the people of Ol Kalou for restoring the dignity of the mountain people. Hata ungetufanyia mambo ingine yote, but don't abuse us. Because we made you president. Si sisi tulifanya president? Huyu Duale, isipokuwa ni kura ya mlima, angekuwa waziri. Kwake aliletea Ruto kura 7,000. Alishindwa na MCA wa hapa. Wewe Duale, you are minister, courtesy of the votes of the mountain. Wewe Kipchumba, unatuma wahuni kulima watu ya hapa. You are minister courtesy of the votes from here. Mimi naomba heshima ya jamii. The way to respect, to get respected, ni kwanza tufukuze huyu Ruto next year. Ndio in future tukiunga wewe mkono, unajua sisi ni akina nani.
When you see the president taking to the podium and talking about, "I have instructed the CS of Interior and all government machinery to pounce on this matter that is Goonism and put it to an end," do you feel like that's a hypocritical and very pretentious standing from the president?
There needs to be a presser where they address Kenyans and let us know whether there are parallel institutions of security in our country. And I say this because I have witnessed personally two instances where I've seen the police actually bedazzled, baffled, confused, discombobulated as to who are these people here with us. And one instance was when we were delivering the letter of the mothers of those who were killed during the protests. And we went to the interior offices.
Please, no! No!
Tuko hapo nje, familia, tulikuwa watu wengi, maybe like 30 people.
No! No!
And we were waiting to be let into the building. So that one was where now we witnessed when Boniface Mwangi was almost picked up. And I remember that the gates were closed, they were locked, and there was security, dressed in uniform. They had actually stood there, and you could see in their faces, they're like, "Okay, we don't know who these people are," in their masks and their balaclavas. And after the tussle down there that happened, when we finally go into the building, one of the first questions we were asked, because first of all, Boni's shirt, it had been torn because they had tried to pull him. Some of us, we were even shaking and the adrenaline, like we just looked like we're in a boardroom and something had happened. And so whoever had come to receive us, he's like, "Hey, what's going on here? Why do you guys look like this? What happened?" And only for, he was sitting next to someone in uniform, his security head detail, who said, "Kuna watu walikuja na sio watu wetu." Me, I've heard that. That is, that there are witnesses to that. And he was like, "Oh, sio watu wetu, sio watu wetu." That's one instance. Okay.